Kwamba Kisugu kasema Simba ni kubwa. Mimi nimekubali mbele yake. Simba ni kubwa. Ina consistency nzuri ya kufanya vizuri tangu msimu umeanza. Lakini ukubwa ambao ameuzungumzia ni kwamba makachero ni wengi, wamekuja kutufuatilia sisi tangu siku ya kwanza mpaka mara ya mwisho tunafanya mazoezi yetu tukiwa hapa Babati. Jambo ambalo ni uongo na anajidanganya. Kitu ambacho mimi nimewaambia pia mashabiki wa Simba kwamba linapokuja swala la Fountain Gate yuko Tanzanite kwa raha, hiyo hainaga kaamkaje, hainaga kafanyaje. Sisi wimbo wetu hapa huwa ni alama tatu. Yaani ukubwa wako unakuwa ni nje kabla hujafika hapo Tanzanite kwa raha. Huo ndio ujumbe ambao nimewapa na wanatakiwa walale wakilifahamu hilo kwamba Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa raha hakuna stori zingine zozote ambazo waga tunazisikia. Hatuangalii rangi ya mtu, hatuangalii sijui kichwa cha mtu, hatuangalii mtu anatembeaje. Sisi tunachokiangalia ni kutimiza adhima yetu ya kupata alama tatu tu kwenye huo mchezo, na hilo jambo linakwenda kutokea. Wamezungumza kuhusiana na kocha wao anaifuatilia timu sijui hivi na hivi. Kocha wao anafuatilia timu ya Selemani Mwalimu akiwa mbele. Wote mnajua Selemani Mwalimu hayupo. Mnamjua Mritha Selemani Mwalimu hapa? Hamumjui. Huyo mtu juzi katia chuma tano hapa kwenye mechi ya kirafiki ambayo tunashinda 15, katia chuma tano. Kwenye mechi tano za kirafiki ambazo tumecheza ambazo zote tumeshinda, kafunga mabao mawili mawili kwenye hizo mechi. Kwa maana yake kwenye mechi tano kafunga mabao 10. Kwa ujumla wake huyo mtu anaingia mara tatu ya kila ambacho Selemani Mwalimu amekifanya. Tunaheshimu kila ambacho amekifanya, lakini huyu ambaye anakuja kurithi kuvaa jezi yake, maana yake anakwenda kuyafanya makubwa. Na mechi yake ya kwanza kuwaonyesha Watanzania kwamba ni bora ni mechi dhidi ya Simba. Yaani unajua akikaa anasikitika hivi analia, jamani hii mechi lini? Kwa sababu anataka waonyeshe Watanzania kwamba ana ubora wa namna gani. Kwa hiyo okay, Simba ni vinara wa ligi tunakubali. Ni timu sijui imebaki peke yake kwenye mashindano ya kimataifa tunakubali. Sijui namba ngapi kwa ubora Afrika tunakubali, lakini hayo yote yanabaki ni makarasha ya nje. Lakini tukija hapo Tanzanite kwa raha saa 10 kamili za jioni, filimbi pia, hizo stori zote zinabaki nje. Tunachokiangalia ni quality ya Fountain Gate akiwa Tanzanite kwa raha. Hakuna stori nyingine hiyo siku.
Na hamasa yako pengine kwa wanababati kuelekea huo mtanange wa kesho ikoje?
Watu wa Babati nataka niwaambie jambo moja. Kuna stori zimezagaa hapa mjini. Moja, wanasema tiketi zimeisha. Mbili, mechi tahama kwenda sijui Arusha na maeneo mengine sijui na wapi wanakutaja. Jambo ambalo ni upotoshaji mkubwa. Ni propaganda ambayo imetengenezwa na watu ambao wana nia mbaya na wakazi wa Babati ambao wameisubiri burudani ya soka kuziona hizi timu kubwa zikija hapa kucheza kwa miaka mingi sana. Kwa hiki ambacho kimetengenezwa ni propaganda tu. Tiketi bado zipo, lakini ushauri wangu ni kwamba wanunue tiketi mapema. Msafara, simu ambazo nimepokea za mashabiki wengi kutoka nje ya Babati ni nyingi sana. Kwa hiyo wao wakidelay, tafsiri yake ni kwamba atakosa ile fursa ya kuona mechi kubwa ya kihistoria ambayo inachezwa hapa. Lakini jambo kubwa zaidi, watu support timu yao, kwa sababu wao wataondoka, sisi tutabaki hapa na wao, si ndio? Kwa hiyo wakiacha kutusupport sisi, manake wanatuvunja moyo na tunaweza tukafikiria jambo lingine tofauti. Simba watakuja, wataondoka. Fountain Gate atabaki. Tutazileta hizo timu zingine zote hapa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tukiondoka tukichagua eneo lingine, manake burudani ya soka inakuwa inaondoka tena Babati. Wajivunie kukipenda cha kwao. Najua ni ngumu, lakini wajivunie kupenda cha kwao. Sisi tuko tayari mtupende hata kinafiki hiyo siku, lakini tunahitaji tu mtusapoti ili tuweze kutimiza adhima yetu ya kupata alama tatu.
Na wanababati,
Unadhani kuna hujuma sasa kwa hao watu wanaosema kwamba tiketi hazipatikani ili mechi isiwe na mashabiki wengi?
Lengo sio kwamba mechi isiyo na watu. Mechi itakuwa na watu, yaani uwanja hautotosha. Lakini kinachofanyika ni kuna mifumo ya watu wameitengeneza kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe binafsi. Tunafahamu walanguzi ni wengi sana wa tiketi. Kinachofanyika, watanunua tiketi nyingi. Lile jukwaa la shilingi 10,000 ambalo tunasema watu njooni msimame, watu watakuja watauziwa tiketi kwa shilingi 20,000 hapa. Hizi tiketi za shilingi 15,000 ambazo tunapiga kelele kila siku, njooni mchukue tiketi jamani, zipo, watauziwa tu 20,000 30. Ile 30 ile mtu atauziwa tiketi kwa shilingi 50,000 hapa. Kwa sisi tunawashtua mapema. Chukueni tiketi jamani, zipo, hazijaisha, mnatengenezewa mtego wa kupigwa. Huo ndio ujumbe wangu.
Wanababati wategemee nini hapo Alhamisi kunako game hiyo?
Hapa kuna stori nyingine yoyote ambayo itatokea zaidi ya Fountain Gate kuondoka na alama tatu. Hilo mimi nina uhakika nalo. Nyinyi nyote hapa mwijui Fountain Gate mpya ya Robert Matano, Simba Zee. Hakuna. Kuna mabadiliko makubwa ya kikosi, mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, lakini hata spirit ya upambanaji wa wachezaji imebadilika. Na ndio maana nasema Kama ule mtumbwi wa vibwengo ambao watu waga wanaingia, ndo Simba sasa wanaingia kwenye huo mtumbwi wa vibwengo kwa sababu hawatujui. Yaani wanafanya analysis ya mchezo na ile Fountain Gate ile raundi ya kwanza, hii ya pili ni tofauti. Kila namba kuna watu wamebadilika. Kwenye ile backline ile tumevunja vunja ile. Sasa kwa naona kama sisi ndo tunaruhusu sana magoli, kwa matano kaivunja vunja ile. Kati ya vitu vyake mle. Tukutane tarehe 6 hapo.